Yes, bwana, ikiwa tayari ni kama wiki moja fulani hivi imepita tangu Diamond aachie track yake ya Mapoz, track ambayo umeufungua mwaka wa 2024 kimuziki kwa Diamond Platnumz, na of course ni moja kati ya track ambayo inaendelea kufanya poa mpaka sasa hivi, na of course katika digital platforms mbalimbali za kustream muziki tayari ngoma hiyo imeshachukua ile spot yake ya namba 1 pale juu, na of course inaendelea kutrend namba 1 kupitia platforms mbalimbali, lakini hatupo hapo kwa sababu ya hilo, tuko hapo kumzungumza Diamond Platnumz kutokana na direction yake ya kwenda kupeleka muziki wake international zaidi kwa mwaka wa 2024. So what's up kuhusiana na hilo, Southboy niko hapa kujuza hayo yote, na hii ni The Highlands Creation East Africa, na mimi niko hapa kuhakikisha hupitwi na mastori kama haya. Lakini kama wewe bado hujajiunga nasi, ili usipitwe, tafadhali gusa maneno mekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini kama bado hujafanya hivyo, na baada ya hapo utagusa alama ya kengele. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa umejiunga nasi rasmi, na kama hautopitwa na mastori mob na mazuri kama haya. Lakini pia bear in mind kwamba unapoendelea kutizama video hizi, please fanya jambo la kiungwana na rahisi kabisa, gusa tu alama ya like hapo chini, lakini pia usahau kucomment kutokana na hichi ambacho tutakizungumza hapa. Now straight back into business. Hii ni kuhusu Diamond Platnumz kutokana na hii direction yake ya muziki kwa mwaka huu 2024, na hasa ikiwa kipande cha international zaidi. So tucheki foundation ya mwaka jana ilikuwaje. Mwaka jana Platnumz aliachia ngoma ambayo ilienda international sana. Hapa naizungumzia ngoma ya Show, ngoma ambayo without doubt ni moja ya ngoma ya mapiano ambayo ilisumbua sana mwaka jana, lakini still imeingia mpaka mwaka 2023 ikiendelea kufanya poa. Lakini pia mwaka 2023 kuingia mwaka 2024 Diamond alikuwa amefocus zaidi kufanya muziki na wasanii wa kibongo bongo. Hapa tutazungumzia collab yake na Jux, au ukiachana na zile collab ambazo amefanya na wasanii wake ya WCB, na hapa namzungumzia D-Voice, lakini alishiriki katika ngoma kadhaa na wabongo, na hapa nazungumzia tracks mbili ambazo zilisumbua na kufanya vibaya mno katika platforms mbalimbali, na mpaka sasa hivi bado zinaendelea kufanya poa. Hapa nazungumzia Enjoy ya kwake Jux pamoja na Commando ya kwake G Nako, moja ya tracks ambazo zimesumbua sana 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 kuanzia mwaka 2023 mwishoni mwishoni kabisa kuingia mwaka 2024, na hii ikamuonyesha Diamond Platnumz ya kwamba bado ufalme wa hapa nyumbani anao. Why? Ni kutokana na performance ya tracks hizo mpaka sasa hivi. Now so hiyo inamaanisha kwamba Diamond amefanya vizuri sana kwa mwaka jana upande wa nyumbani, lakini kwa upande wa international zaidi ngoma yake ilifanikiwa kwenda ya show, lakini pia alifanikiwa kufanya shows kibao, na kama tulivyokuwa tunaona kipindi kile ambacho wana shoot Young and Famous kupitia Netflix, ile series ambayo inaendelea kupitia platform ya Netflix, alikuwa akifly one way mpaka States, anapiga show then anarudi ana shoot, then baada ya hapo anarudi tena na vitu vingine kama hivyo. So that means kwamba States pia kulikuwa kuna shows, na hiyo ikaonyesha kwamba alikuwa na wakati mzuri wa kwenda international zaidi kwa upande wa shows. Lakini this time around nadhani kimuziki, kwa maana kwamba penetration ya muziki wake nadhani anaweza akaifanya zaidi kwa mwaka huu wa 2023. Mapozi ndio hiyo imetoka, of course kwa hapa nyumbani tayari ameshajiwekea ground nzuri ya kubounce pale ambapo alikuwa ameishia, hata kama akiamua kwenda kujikita international kwa mwaka mzima, kwa sababu collab yao ambayo ameachia na Mr Blue pamoja na Jay Melody ni moja ya track bora kabisa, lakini pia inaendelea kufanya vizuri. Lakini nadhani collab yake na YG ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni ama muda wa baadaye kidogo kwa mwaka huu, nadhani itamweka vizuri zaidi katika global map ya muziki wake, ni kutokana na ukubwa wa YG of course, lakini pia focus ya Diamond katika mwaka huu wa 2024 nadhani itaendelea kuwa bora zaidi. Why? Kwa sababu tayari tumemwona kwenye performance kama kawaida yake ameua, lakini pia tunataka tuone muziki wetu na sisi pia wana penetrate. Hapa nazungumzia penetration ambayo amepata Nigeria. Of course sio rahisi kupenetrate kama vile ambavyo amesha penetrate wasanii wa Niger na Afrobeat, lakini still sisi pia tunaweza tukapenetrate na muziki wetu kupitia hao hao ambao pia wa Nigeria wanawatumia hao hao kupenetrate kupitia muziki wao. Na this time around nadhani Diamond Platnumz atalichukulia hilo serious, na of course ataenda zaidi, ataenda hard sana kuhakikisha kwamba ana penetrate kimataifa zaidi kutokana na collaborations hizi ambazo amezifanya tayari na wasanii wa States. Hapa tunamzungumzia YG ambaye amedisclose, lakini I'm sure kuna wasanii wengine pia huenda akawa amefanya nao, lakini bado hatujajua. Tumeshamuona na hangout na wasanii kadhaa. Kuna Snoop Dogg ambaye walipata moment kabisa kukaa pamoja na kuzungumza masuala mawili matatu, so I'm very sure ya kwamba huenda kuna jambo pia likawa limefanyika, hata kama lijafanyika, lakini still hii ya YG bado itaendelea kutupeleka pale ambapo tunapahitaji. Tayari Harmonize ameshafanya vizuri kutokana na hii collab yake ambaye ameachana na Bob Shmurda pamoja na Bien kutokea pale nchini Kenya. Ni moja ya collab nzuri sana ambayo nadhani kama itaendelea kutiliwa umaanani huu ambao tumeona mapokezi yake, basi nadhani itakuwa ni track nyingine tena baada ya Single Again kufanya poa internationally. Nadhani na hii pia inaenda kwa collab nzuri. So na hii nadhani inaendelea kutrigger focus ya Diamond katika muziki wake kwa international zaidi. Why? Kwa sababu Harmonize ambaye mara nyingi amekuwa anashindanisha naye kuhusiana na masuala mazima ya kupaki kimataifa zaidi, ndio huyu tayari ameshaenda na ngoma yake ya Na ngoma yake hiyo, lakini still yeye mwenyewe pia anahitaji kupull up na kuhakikisha kwamba anarudi na ujio mzuri kabisa ambao utamfanikisha aweze kuingia kwenye global map ya muziki kwa mwaka 2024 international zaidi. So that's what's up kuhusiana na Diamond Platnumz kuhusiana na mwaka huu wa 2024, na focus ikiwa ni zaidi katika muziki, kupeleka muziki wetu huu international zaidi. Mimi ni Southboy na hii ni The Highlands Creation East Africa. Asante sana kwa kutizama hiki, lakini pia nikukumbushe kama huja like, like, kama huja comment, comment, lakini kikubwa zaidi hakikisha unagusa hiyo subscribe button hapo chini ili tuendelee kwenda pamoja. Thank you so much kwa kusikiliza hii. Of course, pitia katika channel yetu utapata videos nyingi sana za taarifa za muziki kama hivi. Thank you so much.